Baada ya kusubiri sana, hatimaye ni leo dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Yanga Afrika, na hali ndivyo ilivyo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niliposimama, hii ni barabara kubwa kabisa ambayo magari usafiri wowote huwa unapita kwa ajili ya abiria kusafiri kokote ambapo wanakwenda. Manara TV iko hapa kukupa update yote ya mchezo wa leo ambapo majira ya saa 11 jioni mchezo wenyewe unatarajiwa kuanza. Tunasogea katika geti ambapo mashabiki wa Simba Sports hupenda kulitumia mara zote hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili ni geti A na nataka nikuonyeshe hali ilivyo hivi sasa. Simba Sports Club ndio wenyeji, lakini mpaka hivi sasa unaona watu ni kama wanajikongoja kufika hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nataka tusogee kidogo pale tuzungumze na yeyote kama yuko tayari, tuone anatuambia nini. Kama ambavyo nimetoka kukuambia hali ilivyo hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, geti hii, geti A ambapo mashabiki wa Simba mara zote hupenda kulitumia. Pembeni yangu hapa ninaye shetani wa Yanga, yuko hapa mapema kabisa. Analo lipi la kutuambia kuelekea dabi hii? Mambo vipi?
Mambo poa, leo mimi mgenyi. Sasa sikiza niwaambie kitu. Mimi kwanza nataka niwaambie watani. Watani hawana timu. Hakuna. Yaani sisi kwa tunamuogopa Geita sio Simba. Tukiangalia Simba kapata penalti mbili. Sio kama ni leo hapo. Kwa hiyo mimi leo nitachomfanya hapa kwake goli mbili. Simba sio timu. Hata kandondo kapo anamweka. Mimi nataka nitoe ujumbe. Wana Simba huo ujumbe mupokee, mjue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana na kikosi chote cha Simba. Nyie wenyewe mnaona. Manula leo nasikia apigi kashatafuta sababu, anaogopa tizi ataua mtu. Jamani mimi kwa nawaambieni Manula utakufa. Manula acha, bora ufanye hivyo utazikwa mapema. Mimi na timu. Ndugu yangu, sikia nikwambie. Kikosi cha Yanga, nataka niwaambieni wana Simba wajue kuwa rasta za Mayele anazofuga ni sawa sawa na mshahara wote wa chama. Rasta za Mayele anazofuga, bajeti iliyotoka ni sawa sawa na mshahara wote wa chama. Akili moja ya injinia inavyofanya kazi, rais wa Yanga ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Hiyo ni inajulikana. Na timu nimesajili.
Sawa. Sawa.
Nimesajili, niko vizuri.
Ndio.
Kikosi changu kiko sawa. Hapa tu. Unaona? Maana unajua maana ya hii? Unajua maana ya hii? Maana yake bwana JSM asifiwe Yanga. Milele amina. Alhamdulillah rabbil alamin. Nataka niwaambieni wananchi. Mimi naongea ni ukweli. Unaweza ukawa na mpenzi wako mwaka mmoja atakuuzi, lazima atakuuzi tu mpenzi wako. Lakini Yanga tuna mwaka na nusu, Yanga haijawahi kutuuzi. Inafunga. La ni Yanga bana. Maisha sasa hivi ni magumu. Ni bora ushabikia mpira kama Yanga. Mimi nimenenepa kwa ajili ya Yanga. Mnaona tu tunavyofanya wana Yanga. Leo Simba hapa anakufa. Simba sio timu. Hata kandondo kapo namweka.
Sawa, hapo hapo unaposema Simba sio timu, wana Jean Baleke. Jean Baleke.
Kiwango cha huyo unamsema na kilinganisha na Ngasa. Simba hakuna cha chama. Nataka niongee ukweli. Ronaldo Dreamer. Mpira wake uliokuwa anaucheza ndo Mayele. Kiwango cha Simba ni sawa sawa na Mtibwa. Kiwango cha Yanga ni sawa sawa na Real Madrid, Arsenal. Timu yoyote tu tuite sisi. Iwe Real Madrid, Arsenal, Yanga tunachinja. Ila Simba unawekwa na kila timu. Mimi nawaambia hivi, hata wazee wenye vitambi kuanzia miaka 70 wakivaa jezi wakaingia uwanjani, Simba anafungwa. Mimi nilikuwa nawaambia wachezaji wa Yanga wafungwe vitambaa usoni. Leo waingie hapa, Simba anafungwa. Simba sio timu.
Ngoja, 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 kuna shabiki wa Simba tumsikilize yeye mwenyewe. Ana kipi ambacho baadaye kuzungumza?
Atatetea timu, atatetea timu.
Kaka, mambo vipi?
Ataitetea timu tu.
Safi vipi?
Unamsikia ushetani wa Yanga?
Huyu ndo lazima aongee hivyo kwa sababu sielewi. Si lazima tushinde game. Kwa sababu tuna Baleke mtu mbaya, mtu kazi. Unamuona mwenyewe kimataifa nini? Wauliza hata Ihefu wanajua. Hasa leo ndo watajua na beki yao ya Yanga ile.
Aita anasema kwamba hawajui leo wampange nani. Wana Stefan Aziz Ki, wana Fiston Kalala Mayele. Yaani hawajui nani apangwe.
Mbona wa kawaida tu hao? Unawataja majina yao? Mbona wa kawaida tu? Lazima wataumia tu leo.
Sasa ngoja muulize swali.
Simba wako fresh, yani kiungo pale wameumia.
Kaka, namuuliza swali. Mimi nakuuliza swali. Mara ya mwisho mimi Simba kunifunga ilikuwa lini? Jibu swali.
Sasa hiyo usiongelee, tunaongelea hapa.
Ongee. Tunakujibu swali.
Tunaongelea leo.
Tunaongelea ya leo baba,
Yaani ni kwamba
Leo naongelea leo.
tunaongelea ya leo.
Haya shapitaga babu.
Tunaongelea ya leo. Mayele kamkimbia yule.
kamkimbia nani?
Kamkimbia Baleke.
Mama yangu, mama yangu.
Mayele kamkimbia Baleke Kongo.
So, kaka.
Nakwambia hivi.
Unataka kusemaje hapo?
Mambo vipi? Kitakachowakuta kwanza waelewe mpira utabiriki ovyo ovyo. Alafu Yanga sio timu ya kitoto. Narudia kuongea kauli zangu. Yanga ni dunia.
Yes.
Yanga Una maana gani?
ni dunia.
Ndio Real Madrid, Arsenal.
Nina maana kwamba Yanga ni dunia, huwezi kushindana na dunia. Yaani wewe ndio utapotea.
Bwana, hapa pembeni yako pia unamwona kuna kijana mdogo kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Kabisa.
Uko kule Jangwani au uko huko Msimbazi?
Mimi kawaida yangu aga siongei sana. Ila atakayemaliza kazi ni mmoja tu, na nilipo naongea taratibu ni Jean Baleke tu basi. Hapo nimemaliza.
Ndugu wangu umeshinda.
Bwana, ulichokisikia huu ni upande mmoja, geti A la mashabiki wa Simba Sports Club. Tumesikia hapo akitamba kwamba leo Baleke, huku anasema Fiston Mayele ndio atakaomaliza timu. Tunahama kutoka geti A tunaenda geti B.